Mtazamaji wa Masasi One Online TV, leo nimetembea maili kadhaa hivi kutafuta ulipo mji ambao amezaliwa champion Masasi ambaye sasa hivi tuna feel proud kwa naye, lakini sio wewe tu, kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemwamini na kutembea naye kwa ajili ya kutoa vibe kwa wananchi, kwa wale sehemu mbalimbali anazopita kuomba kura, basi hata yeye pia ana feel proud kuwa na kijana mtiifu ambaye anafanya majukumu yake vyema, mchapakazi. Misso Misondo, nimeona posti yake, kaposti boma, mjengo ni wa kwake ama wa bi mkubwa? Misso, vipi bro? Karibu JJ Elegance House of Beauty kwa mahitaji ya pochi, viatu, slippers, underwear, accessories za urembo kama vile cheni, saa na hereni. Pia wanauza taiti, blazia, pochi za harusi, pochi ndogo ndogo na kubwa, pochi za maofisini na kwingineko. Pia wanauza high heels kutokea Uturuki. Bidhaa zote hizo zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja. Wanatuma mizigo popote ulipo kwa uaminifu mkubwa. Kwa masuala ya elimu kuhusu urembo, waone JJ Elegance. Wapo Mkute Masasi mkabala na benki NBC. Kwa mawasiliano zaidi, watafute kwa simu namba 0759 626799 au 0768 125296. JJ Elegance House of Beauty wanasema quality and affordability.
Ya fresh nakwaje?
Kama kawaida za masiku tele,
Ya unyama sana mzee. Ah, mwanangu tupo tunapushi.
majukwaa yanapandika.
God ana bless sana, anapandika sana.
Hongera kwanza kuaminiwa na mama.
Ah, pamoja sana, pamoja sana. Shukrani sana, lakini pia tunamshukuru pia bi mkubwa. Kwa sababu tunasapotiana kwenye mambo mengi, kwa hiyo hata sisi pia panapobidi kumsapoti tunajitoa.
Kitajika utaitwa.
Utaitwa. Yeah.
Hujawahi kutana na Doto?
Ah, Doto ni my brother sana, tushakutana sana, tushakutana sana, yeah.
Okay. Ah, na hapa ipo. Sasa Misso, tumeona huu mjengo, maana nilianza kuona kwenye picha nikasema hapana, hebu subiri, hapa sio mbali kabisa.
Yeah, na hapa ipo. Yeah.
Ah, kwa sababu niona location pale chini inasoma mtaani kabisa.
Yeah. Yeah, home kabisa.
Okay, tuambie kwanza. Hii project. Kwanza tujue mjengo wa kwako ama ni special kwa ajili ya bi mkubwa?
Mjengo special kwa ajili ya bi mkubwa kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu anasema unapopata riziki ambao unaweza ukafanya chochote basi fanya, kwa sababu hivi vitu vinaenda, leo zamu yako, kesho zamu ya mtu mwingine. Kwa hiyo unapopata fursa basi tumia kwa namna ambayo unaweza kupata kitu ambacho utajivunia kuonekana nilifanya kitu fulani muda fulani, kikazaliwa kitu fulani.
Okay.
Na unavyojua sisi wengine tumekulia mazingira ambao bi mkubwa, yani short naweza kusema bi mkubwa ndo amepambana sana mpaka nafika hapa nilipo, nadhani yeye mchango wake ni asilimia zaidi ya 100.
Okay.
Yeah.
Na pepo yetu
Pepo yetu iko kabisa wazi wazi, naamini yeah, iko chini yao.
iko chini yao, si ndio? Okay.
Yeah.
Kwanza sawa umefanya hicho kitu. Tungetamani tujue why umekuja kujenga huku? Mbona wengine unasikia bana, hebu subiri nijenge town kidogo ili nimtoe bi mkubwa kule alipo.
Ah, okay. Ya, unajua bi mkubwa ni mtu ambaye anaishi hapa muda mrefu, lakini pia hata mimi mwenyewe ni mtu ambaye kanilea hapa ya kijijini kwetu. Kwa hiyo yeye huko ana mashamba na project zake za hapa na pale. Kwa hiyo huwezi kumhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tayari unapoonekana unamwanzishia makazi mengine, tayari ni kama kuna kitu atakuwa ana lose, kwa sababu kuna vitu vyake ambavyo anavisimamia.
Okay.
Na bi mkubwa wangu mimi ni mkulima, anapenda sana kilimo, kwa hiyo mara nyingi ana mashamba, anafanya project zake za kilimo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri makazi yake yaendeleze akiwa hapa hapa.
Umechukua muda gani kuandaa hili swala mpaka hapa ulipofikia?
Ah, muda mrefu, yani kama 1 year na plus 1 year plus hivi, yeah. Yeah, imechukua time kidogo, mwaka mmoja na kitu.
Okay.
Yeah.
Na ukaona bana, hebu bana, kweli sio kinyonge mwanangu. Hapa hapa umetisha sana.
Hivyo hivyo, unajua kuna kitu kimoja, unajua sisi tunapoishi mjini kuna vitu vingi tunakutana navyo, kuna starehe na nini. Sasa kuna namna tukikumbuka tulikotoka, yani moyo unasita, yani kuna kitu unaweza ukatamani kufanya ambacho ni kitatumia ya pesa nyingi sana, yani kama anasa.
Kama anasa hivi.
Ila sasa kuna namna unaangalia mazingira nyumbani unasema hapana, ngoja kwanza tukumbuke tulikotoka. Kwamba hata siku tulikuwa tunarudi kuna namna unajivunia vile unavyoona kuna kitu ulifanya maendeleo fulani hivyo na hivyo. Tupo ndo kama hiyo inapotokea fursa tunafanya.
Hongera sana.
Yeah.
Nimeona wiki hii Bumbuli Boy na ya Kusa, nimeona amerudi nyumbani, amepeleka fadhila pia.
Yeah.
Kwako moja kuna namna tofauti ya muhimu, umeanza na mama.
Yeah.
Huenda next time una project yoyote ya kusema utawafikia wale watu wenye mahitaji kama alivyofanya Kusa vile.
Project zipo nyingi. Unajua mimi ni mtu ambaye nimetoka mtaani na watu wengi ambao wamenisupport wengi ni wa mtaani. Kwa hiyo inapobidi kufanya ya lazima ufanye ili nao watu wajisikie kwamba da mwana tulikuwa tunamsupport, tulikuwa tunamshangilia kwenye vibe, tulikuwa tunamkodi kwenye mashughuli hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima na wao waonyeshe respect kwamba bwana mlinipush nika move from one place to another. Kwa hiyo kuna namna moja ni muhimu sana hicho kitu, na project ipo naifikiria kufanya.
Okay.
Japo sasa hivi wananchi wanapata huduma yangu kwa sababu nilibahatika nikanunua sound ya kwa ajili ya vigodoro, kwa sababu utaratibu ambao walizoea kupata huduma kupitia mimi, na vifaa vipo na bado wanapata bei ya chini, kwamba waseme da jamaa kweli tunapata bidhaa bora kupitia bei ya chini, kama support kwao yani.
Okay. Sipo ila vifaa vipo. Ni maana Kiswahili kifupi kwamba kama sehemu nyingine wanakodisha 150,000, basi bana 100,000 toeni 50 nimechangia shughuli yako.
100,000 tu, yeah. Nimechangia ya kitu kama hicho.
Okay, Misso, nyumba ni kubwa sana.
Yeah.
Na imani watu wengi wana shauku wajue umetumia kiasi gani hapa.
Kutumia kiasi sio kitu rahisi, kwa sababu unajua sisi ambao tunadunduliza, yani ukiokota hiki unafanya hiki, ukiokota hiki unafanya hiki. Ni ngumu sana kutaja hata kiasi, ila nadhani ni kwa mazingira yanavyoonekana ni pesa nyingi kidogo imeenda.
Bana wewe, hebu neno kidogo litoe kwanza.
Yeah.
Sababu hizi furniture tu ndani naona kuna vitu ambavyo hizi furniture tu naona ni expensive sana bro.
Hapana, ni kweli. Hivyo unajua bwana, mimi naweza tu nikasema kitu ambacho kipo wazi. Bi mkubwa wangu amepambana sana, yani bro amepambana sana bi mkubwa wangu kwa ajili yangu, kwa sababu ujue mimi nimemaliza form 4.
Kwa ajili yako.
Kuna muda nilitamani niwe napiga mziki wa kwangu.
Okay.
Sawa. Na nakumbuka bi mkubwa alishaninunulia speaker ina Fidek mdozi natamba sana.
Fidek, yeah.
Tena nilinunua kwa mtu, na maana hiyo pesa nadhani yani aliuza korosho pesa aliyopata akaacha kufanya mambo yake yote. Na mimi huo muda nalalamika sana, bi mkubwa nataka sound nipambane, akaniambia haina shida. Kwa hiyo msimu wa korosho ulipokuwa umefika, akachukua kiasi akaniambia bwana nenda kanunue kitu ambacho unahitaji. Nikanunua speaker hizi, speaker mbili, naweza speaker viwili. Ndio nikaanza kupambania sasa ile Misso Misondo nini napambana. Yeye ndo alikuwa anapambana, maana ni mzazi ambaye alikuwa anakata tamaa kwamba bwana mimi siwezi nikakufanyia hicho kitu, pesa anafanya vitu vingine. Mimi naamini nisingefika hapa. Na maana yeye amechangia sana ni kunipambania nikaa nimefika hapa nilipofika. Kwa hiyo yeye ndo anasema ninaweza kusema kiini ya kiini, kwa sababu nimeweza kulelewa na bi mkubwa toka 2014, niko form 2. Ya ndo ni yeye ndo kaanza kunipambania kwa sababu mzee wangu alifariki 2014. Kwa hiyo alisimama kama baba, akasimama kama mama pia.
Okay. Okay.
Ya.
Da, hongera sana kwake mama, lakini pia ina maana hicho kitu ambacho umekielezea ni kwamba kinakufanya wewe usione thamani ama wingi wa pesa ambao unatumia kwa ajili yake, si ndio?
Yani hicho kitu ndo ambacho nakiona na bado nitaendelea kujitoa pale panapobidi, kwa sababu natamani aendelee yani ujue mimi naridhika sana bi mkubwa wangu napomuona anaishi vizuri.
Okay.
Yani mwenyewe naridhika. Yani nipo tayari mimi niendelee kuishi majumba haya ambayo tunapanga, lakini napotokea basi apumzike kwanza bi mkubwa.
Maza pumzike. Da.
Ya, kwa sababu mimi bado kijana, damu mbichi, nitazidi kupambana, nitazidi kuhangaika kutafuta. Mungu atakujalia nitakuja tena kumiliki na vitu vingine vya kwangu. Ila bi mkubwa ndo mtu wa kwanza, kwa sababu yeye bi mkubwa sasa nitakuwa apumzika, aseme jasho la mwanangu ilikuwa naliona na nafaidika.
Yeah.
Hapa kuna wajukuu zake, kuna ndugu zangu na kuna baadhi hapa wapo, kuna mdogo wangu ambao ndo nimemwachia ziwa, yupo anasoma, yuko chuo, pia tunampambania.
Okay. Okay.
Kwa ni mtu ambaye anapenda sana, anajali sana watoto, ni mtu ambaye ndugu, yani ni hivyo, kwa anatulia kwenye malezi yale sio ya kinyongo. Kuna maana
Kwa hiyo mama ni mtu royo hivi
yani ni hivyo, ndio maana hata kwa mtu yoyote kurudisha fadhila ni simple, sio mimi tu, hata mtu ambaye alimchukua tu akamlea hivi, lazima anakumbuka fadhila ambazo alikuwa anazipata akiwa anaishi na bi mkubwa.
kwa sababu umelelewa kwenye hiyo misingi pia. Bwana mtazamaji wa Masasi One Online TV, miongoni mwa funzo kubwa ambalo leo nasema mimi binafsi nimeondoka nalo ni kwamba wazazi kwenye swala la malezi, the way wanavyotu raise watoto wao inasaidia nafsi ama nafsi tu ya huyo mtoto ikawa inajisuta baadaye kutokana na kile ambacho mama ama baba au mzazi yoyote mlezi amekiwekeza kwa huyo mtoto. Kwa hiyo ni funzo kubwa kwa kweli, mzazi saizi unalea mtoto, mlee vizuri, mlee kwenye misingi mizuri, ili baadaye naye aone kuna uhitaji mkubwa wa kupay back kwa kile ambacho amekifanya. Japokuwa sio lazima, lakini ni busara pia, kwa sababu tunategemea dua zao, lakini pia tunaambiwa pepo zipo chini ya nyayo ya wazazi wetu. Tukiishi nao peace, kila kitu kitaenda poa. I hope kwa Misso imekuwa ni baraka sana kwake. Sasa ina maana furaha aliyokuwa nayo siku hii ya leo unaweza kaielezea kidogo?
Yeah. Kwanza na furaha kubwa kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo mimi mama yangu akifurahi mimi pia nafurahi. Yeah, na hata kama nilikuwa na furaha ikatokea hana furaha, na maana hata pia nitakuwa kwenye mazingira ambayo nakosa furaha.
Okay.
Na hii tunafanya, unajua Tunaishi sisi wenyewe wasanii tunajisahau sana, hususan kwa wazazi nini.
Sure.
Yaani kuna mtu akishaona ameshapata gap ya kupata chochote kitu, basi kuna namna either anaweza akawa anaangalia marafiki sana au mapenzi sana. Yaani kuna mtu yupo tayari kuwekeza milioni 10, 20 kwa mpenzi wake, lakini akashindwa hata kuwekeza milioni au hata 500,000 kwa mzazi.
Kituma 500,000 kwa mama, maneno mengi.
Maneno mengi, ila mtoto mzuri bwana sijui kodi imeisha, kuna natakiwa milioni 6 miezi 6. Jamaa ulizi anapush. Sasa sio kitu kizuri.
Na hiyo nyumba uhame bana, nyumba gharama ndogo.
Nyumba sio yako, natafuta utafute nyumba hata kodi milioni 2 hivi, au hata isome dola.
Okay.
Sasa sio kitu kizuri. Unajua wazazi bwana ndo kila kitu, wametupambania sana. Kwa sababu kwenye malezi, na maana angekuwa amekulea malezi mabaya, nadhani wewe mtu usingeweza kufika sehemu yote ambayo kidogo ikawa unapata chochote.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri sana tuwe tunakumbuka wazazi. Yaani ni muhimu sana, muhimu sana, kwa sababu dua zao ndo zinatufanya watu tuwe tuna riziki na nyoka, mambo yananyoka hivyo.
Mimi na imani Misso swala la kutaja thamani hataki kabisa kulizungumzia. Lakini mimi nataka tu nipate hata at least hapa 50 imekufa hivi.
Vitu si vinaonekana, vitu vinaonekana.
Yeah.
Vitu vinaonekana. Unajua hapana, siwezi jua, inaweza ikawa imefika au isifike.
Kwa ni zaidi ya 50 milioni.
Kwa hiyo yote inaweza ikawa imefika au isifike, kwa sababu si vitu ambavyo nimepiga. Unajua hiki sio kitu ambacho labda nataka nipangishe au kama nataka niuze, kama nipige approximation kwamba nimetumia labda kiasi fulani nataka niuze kiasi fulani nipate.
Kwamba ni
No, hiki ni kwa ajili ya mama.
Okay.
Na maana yeye sasa ninavyoona tu anapumzika mazingira mazuri nini fresh.
Misso, kwenda mama anatamani siku moja kuona unafika hapa nini na familia.
Yeah. Ni kitu cha ya.
Progress, mpango ama ni kitu ambacho
Ni kweli, kwa sababu mimi bi mkuu wangu ni mtu wa dini, ananisisitiza sana nisiwe mtu wa hizi sana, kwa sababu nifuate sheria ya dini ya hivyo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo na nimemwahidi mambo yangu yatakapokaa sawa, nadhani nitamletea familia na baba na tumefuata soon tu inshallah.
Soon tu ama
Kwa hiyo ndio tupo katika harakati.
bana Misso, kitu gani ambacho unataka kutuambia siku ya leo ama cha mwisho tuweze kuagana nao?
Kitu cha kwanza labda tu kwamba nitoe shukrani kwa watu wote walionisupport, ya my brother Majizo, ya amenisupport sana sana sana, amenishauri vitu vingi.
Okay.
Najua mpaka hapo anapofika yeye mchango wake nao umehusika. So bila yeye mimi nisingefanikiwa chochote. Kwa hiyo namshukuru sana my brother, lakini pia watu wote mabosi zangu ambao wameniamini kufanya, kwa sababu unajua hizi pesa na tunaaminiwa na watu, tunafanya nao kazi, wanatoa pesa.
Okay.
Nawashukuru sana mabosi zangu, lakini pia nishukuru sana timu yangu ya timu yote wazee wa makoti, wananishauri fanya hiki hiki hiki. Tunashauriana, inapobidi wao kuwashauri hivyo, mimi pia kunishauri hivyo. Ni kitu ambacho najivunia sana. Na pia nawashukuru mashabiki kwa sababu wao ndo wanafanya mimi mpaka kesho niendelee kuwepo ya na kupata chochote kitu.
Okay.
Kwa sababu kama leo wao ndo wananisupport, na maana naendelea kufanya mambo yangu na vitu vingine. Kwa hiyo iko cha msingi ni hiko. Lakini pia wasanii wenzangu ya, na mtu sio msanii tu, mtu wote bwana, tunapopata fursa yoyote ya, unajua kuna watu aina tatu, kuna maisha ya mtu aina tatu.
Ndio.
Kuna mtu yule ambaye yeye ndo anawategemea wazazi kwa kila kitu. Alafu kuna yule mtu ambaye yani wazazi ndo wanamtegemea yeye. Alafu kuna wale watu ambao wanashare, yani unaweza kana uwezo wa mzazi na mtoto unafanana, kwa wanashare.
Unafanana. Okay.
Mtoto akihitaji support kwa mzazi anapata, mzazi akihitaji support kwa, sasa sisi kuna wale sisi ambao yani tulikotoka wazazi ndo wanatuangalia, na ndo watu ambao muhimu sana tu tunawajali wazazi, yani kwa namna yoyote.
Tuwashushe mizigo.
Hivyo tu, yani inapotokea basi chochote kitu mzazi naye awe analizika, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa. Mzazi ukateza marafiki wa kweli leo hapa tunaweza kusikia bwana hata Misso Misondo anaumwa yuko hoi mahututi huko, sawa. Nadhani mzazi wangu ndo atakuwa mtu wa kwanza. Sawa, yani kila sekunde ambayo mimi nitakuwa naendelea na hali nataka kujua nini niko naendelea vipi.
Okay.
Yaani hata kwenye uguzaji yeye ndo atapambana kuniuguza kwa kila aina na kila hatua, yani kwa sababu ni hivyo, kwa sababu hizo changamoto tushazipitia sana. Naona uchungu wa wazazi jinsi wanavyokuwa nao wakiwa kwenye matatizo kwa mtoto, wana wanajitoa sana, kwa sababu wanajua hata sisi pia natakiwa tuwe tunajitoa, kwa sababu haya ni maisha tu. Ya, sio kitu kizuri unarudi kwa mzazi alafu una drive magari tu kila day alafu mzazi unabadilisha magari, sio kitu poa.
Okay. Unabadilisha. Na kuna wengine hawataki kabisa kuonyesha kwao, unajua kutokana na mazingira ambayo
Sio kitu kizuri. Natakiwa tuwapambanie wazazi. Au mambo yanakuja baadaye. Kwa sababu leo hii mimi hata kama nikana uhuru wa kusema nivute ndinga hata milioni 100 fresh tu.
fresh tu.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo tayari najua kwamba sina kitu ambacho mtu atakuwa na hivyo. Na tunafanya hivi kwa sababu hata kesho na kesho kutwa, kwa sababu mimi mwenyewe na plan soon nianze na mimi kupata banda langu. Ya, kwa hiyo Tunapoanza na mama lazima tufanye kizuri ili hata siku yetu tukifanya kizuri na aone hata kwangu pia alifanya kizuri.
Okay.
Tusifanye fanye tu yani kwamba ilimradi nyumba ina mlango mtu anaingia anatoka, na kuna vitu vidogo vidogo ambavyo unaona vinafaa kufanywa, vifanywe kwa sababu ujue maisha yanaenda. Utamjengea mtu kibanda fulani ambacho mtu anapita anasema da sio poa bwana.
Hapa pana nini kabisa?
Hapo fanani kabisa sio kitu kizuri yani.
Okay. Mama, oh, nakuona una furaha tu muda wote.
Lazima niwe na furaha.
Okay. Kabla tujazungumzia hili swala, kwanza nataka unipe siri ya wewe kuwa na upendo sana na watoto.
Ndiyo,
Nimemsikia Misso anazungumzia mama anapenda sana kuishi na watu hivi. Hata wengine sio ndugu zetu, kusema labda amewazaa, lakini anapenda kuishi na watu vizuri.
ndiyo, ndiyo. Napenda kuishi na watu vizuri kutokana na mazingira. Mume wangu alikuwa ni mlezi sana wa watoto.
Okay.
Nimeanza kuishi huko Ruangwa huko na watoto wa watu, watu wanakuja wananisema, we watoto vijijini hapa, mama zao wako hapa, wewe unakaa nao? Naambia hapana. Mi lazima nipende nikae na watu kwa sababu leo ninavyoishi na mtu, mimi nina riziki yangu na yule ana riziki yake.
Okay.
Kwa hiyo riziki yangu mimi ikififia, basi ya yule mimi inaninyanyua kuendeleza maisha.
Okay.
Utakuta mtu unaishi, unapata riziki, maisha yanaendelea na unakuwa huna shida tu za ajabu ajabu kutokana wewe unalea viumbe watoto yatima wengine nawalea.
Okay.
Lazima Mwenyezi Mungu anizidishie, na ndio maana napenda sana kuishi na watoto.
Kwa mama wewe ni mtu wa kuwekeza sadaka sana kwa Mwenyezi Mungu wewe.
Sadaka tunjalia.
Amina. Mama, sawa. Nyumba hii ama tuseme zawadi.
Ndiyo.
Kwanza ulitegemea kupata nyumba kama hii?
Hapana, sikutegemea kupata nyumba kama hii kwa kweli, ila namshukuru Allah kutokana na mazingira yaliyokuwepo.
Okay. Mwanao, mimi natamani nijue kidogo kwa sababu sikupata bahati ya kukaa na wewe hapo awali.
Ndiyo, ndiyo,
Ulimlea kwenye mazingira gani? Maana nimeambiwa ni mtu wa dini, mtoto akaja kupiga mziki na bado kuona mwanangu hata anakusupport.
ndiyo, ndiyo.
Ulikiona nini kwanza?
Sikutokana na maisha magumu haya, kwa sababu leo unavyoishi mtu unahangaika, unahangaika, ukiweza kufanya hiki ukaona kinakuendeleza maisha, basi lazima ufanye, kwa sababu maisha yenyewe tunajua mazingira jinsi yalivyo magumu.
Okay. Ndio.
Na mimi mume wangu alifariki tangu mwaka 2004, mimi sikuwa nasoma, nimepambana, basi mwanangu haya fanya hivi, mama anaenda shuleni anarudi, mama mimi nataka mziki mimi, haya pambana mwanangu, na kweli akapambana. Na jinsi alivyokuwa anapambana, mimi ndio maisha yalikuwa naenda kupitia muziki. Najua dini ni dini, muziki tofauti na dini, lakini kutokana na mazingira, Allah atusamee kwa hilo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nachokiomba, mimi mwanangu nilimuendeleza mziki, akaja bwana Majizo hapa alivyokuja, namtaka kijana akamwambia ndio unanitolea leo kiniendeleza maisha, naishije? Akasema bi mkubwa usio na shida. Akasema miaka hii mtu anakuja anamchukua, mwisho wa siku kwa anaenda kumfanyia biashara. Mimi na wasiwasi kutokana na mazingira ya wewe bwana. Akasema bi mkubwa usio na shida. Akamwambia sio wengine tunategemea vilimo, vinapigwa vigodoro, vikipatikana hela naenda watu nawapeleka shambani, mambo ya salfa, mikorosho kama mikorosho.
Nanua salfa.
Sasa bwana huyu kishamtoa hapa, mimi naishije? Sasa bi mkubwa tulia, wewe utaishi kama maisha kama zamani, tena itapita hata zamani, usijali.
Zamani.
Nikamwambia huyu hapo nakupa kwa moyo mkunjufu. Na kweli namshukuru Bwana Majizo, alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha marefu na kumpa nuru njema katika maisha yake.
Amina.
Kwa kweli hali nzuri hapa, nimepata mjengo huu hapa, mwanangu amenifanyia inavyobidi, yani rohoni nasikia yani nina raha kupita maelezo, yani nina furaha.
Amina. Usiniambie.
Ndiyo,
Wamama wenzio leo naamini wanakutazama wengi sana kwa hichi ambacho umefanyiwa na mwanao, lakini pia kwa haya maneno ambayo unazungumza.
ndiyo.
Unawashauri nini mama, hususan kwa muda ambao wanakuwa wanawalea watoto wao?
Mimi ninachowashauri wazazi wenzangu, tusiwanyanyase watoto. Hata kama ukawa na mtoto ana mapungufu, wewe endelea kumwenzi, na katika maisha utazaa watoto, huwezi kuwapata wote wakawa kitu kimoja cha kusema yeye awe na akili kama ya mtoto mwingine.
Okay.
Mungu anaweza akawabadilisha ikawa na wao wakakusaidia kinjia yoyote ile.
Ndio.
Kwa hiyo nawahusia wazazi wenzangu, tuwapende watoto, tuwaenzi watoto. Panapobidi mtoto kumpa company, jitahidi mzazi, kama uwezo upo, mpe company mwanao. Kwa hiyo nachoomba kwa wazazi, tuwapende familia, na hata kama mtu ukamwona anatoka huko, wewe uhusiane naye, endelea kumlea. Ujue Mwenyezi Mungu amekupangia kipaji gani, huyo huyo unamlea sio wako, lakini mwisho wa siku anaweza akakusaidia.
Atakusaidia. Okay.
Mtoto wa mwenzio fanya kama mtoto wako.
Bana, umesikia funzo ambalo mama yake Misso Misondo amelitoa siku ya leo, hususan kwenye swala la malezi kwa vijana. Mama,
Be.
hii TV kweli uliwazia?
Sikuiwazia kama nitapata TV kama hiyo.
Neno gani sasa kwa mwanao leo? Ni siku special kabisa, ina maana una furaha, una furaha. Ni siku special. Neno gani ambalo ama ni kitu gani leo unasema mwanangu hiki?
Mimi kwa shukurani za mwanangu kumtolea, nasema Mwenyezi Mungu amjalie, amuendelezee maisha yake, ampe afya njema. Kila mwenye nia mbaya ya husuda ya kuhusu yeye, Mwenyezi Mungu naomba husuda zao ziishie huko huko waliko wao huko. Na ninawaenzi wazazi wenzangu, tujitahidi kuwapenda watoto, hata kama ikawa kuna mtoto anakupenda sana, ikawa mwingine hakupendi, usiweke unyanyaso. Kwa hiyo kutokana na jinsi alivyonifanyia mwanangu Misso, basi ninamshukuru kutoka hapa duniani mpaka akhera kwa Mwenyezi Mungu.